NBC Championship League. Championship League Highlights.
Mvuto na hadhi ya aina yake, mechi ya kibabe, mechi yenye hadhi ya kuitwa mechi ya ushindani. Level kubwa za kiushindani ziko katika championship, na hii leo tunashuhudia mechi bora kabisa, jiji la Mwanza likiwa limetulia tuli. Leo ni Pamba Jiji dhidi ya Ken Gold katika uwanja wa Nyamagana, uwanja bora kabisa ambao una nyasi za kisasa. Hii ni kapeti ikiwa imetulia kabisa kwa ajili ya burudani na show za kibabe za NBC Championship League. Hapa ndipo wanaume wawili watakuwa wakipambana, wanaume 22 watakuwa uwanjani wakimenyana. Ni Pamba Jiji Football Club dhidi ya Ken Gold, mechi inayokutanisha timu ambazo ziko top 5, zote zikiwa zinawania alama tatu muhimu. Ukiwa Mwanza, majengo ya namna hii ni majengo maarufu kabisa, wala si wasiwasi kwetu, milima ni fursa. Sisi kwetu unapokuwepo mlima, basi ujue ndio fursa ya kuweka makazi bora kabisa ambayo yanatupa nafasi ya kuitazama na kulitazama jiji kama si kuenjoy na kubalizi vizuri kabisa tukiwa juu ya milima. Ndivyo ambavyo tunafanya na ndio utaratibu wetu, hakuna mwingine ambaye anafanya. Sisi ndio wale ambao wengine wengi wanatutazama kama washamba, lakini sisi ndio wajanja ukifika huku Mwanza. Karibu sana, na tayari timu zote mbili ziko na utayari wa kuingia katika pitch kwa ajili ya kumenyana. Pamba Jiji wakiwa wamevalia uzi mweupe, wakati Ken Gold wao wamevalia uzi wa gold kama ilivyo kawaida yao na bukta nyeusi, wao wakiwa tayari kwa ajili ya mchezo wa dakika 90, ukiwa ni mchezo wa kuwania alama tatu muhimu kwa timu zote mbili, alama tatu ambazo kila timu inatamani kuwa nazo katika mchezo wa siku ya leo.
Ukitazama timu zote mbili, Ken Gold na Pamba Jiji Football Club ambao ni wenyeji wa mchezo wa hii leo. Ukitazama vikosi vya timu zote mbili, kuna mabadiliko ambayo yameweza kufanywa kwa timu zote mbili. Ukitazama kwa upande wa Ken Gold, wao hii leo kuna badiliko la mchezaji mmoja pekee kutoka kwenye mchezo dhidi ya Copco Football Club, huku Pamba wao wakiwa wamefanya mabadiliko takriban ya wachezaji sita kwenye mtanange wa hii leo, tofauti na wachezaji ambao walipewa nafasi kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City na Pamba ikipoteza, huku Ken Gold wao wakiweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Copco Football Club. Huu ni mchezo ambao unakutanisha timu ambazo ukitazama msimamo, Ken Gold wako juu wakiwa wamecheza mechi 10 wakiwa wamekusanya alama jumla ya 23 mpaka hivi sasa.
Waamuzi wa mchezo kwa siku ya leo atakuwa akiongozwa na Omar Bof kutokea Dar es Salaam, Geoffrey Msakila yeye atakuwa ni mwamuzi msaidizi namba 1, wakati Saadi Salumu kutoka Kigoma yeye atakuwa mwamuzi msaidizi namba 2, lakini fourth official ni Haji Vemba kutokea Mwanza. Matchcom ni Aisha Hussein kutokea Katavi, wakati GC yani game coordinator yeye ni general coordinator ni Fabian Fanuel kutokea Mwanza. Hawa hapa ndio wana Joshua Mwanza, hawa hapa ndio TP Lindanda, hawa ndio wana Kawekamo, wako tayari kwa ajili ya mchezo. Hawa ni Pamba Jiji Football Club wakiwa wamevalia uzi mweupe kama nyange nyange hivi. Hii leo nahodha wa mchezo kwa upande wa Pamba Football Club Shabani Kado akipata nafasi ya kwanza kwa mara ya kwanza, akipewa nafasi ya kuanza, wakati Omar Rashid Hassan na Hassan Mwasapili wao pia wapo wakiwa wanacheza mbavu ya kulia pamoja na mbavu ya kushoto. Leo katika pacha ya ulinzi, kwa maana mabeki wakati imebadilika, Saleh Feruz anacheza na John Bisego Mtobesia, na kwenye eneo la kiungo yuko Michael George Samaba, yuko Barazalo Joseph, lakini kwenye eneo la kushambulia Ismail Salum hii leo ameanza, Peter Samson Mwalianzi, Aniset Levocatus pamoja na Mudathiri Saidi wote wameanza. Badiliko wachezaji sita Mbwana Makata akiwa amefanya katika mchezo wa siku ya leo.
Ukitazama mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City, Pamba, Rahim Shehlo hayupo, Roland Msonjo anakosekana, Shabani Mkangara anakosekana pia, Haruna Chanongo, Isa Ngoa na Yusuf Adam Mashaka, wote hao ni wachezaji ambao walipata fursa ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Na leo kuna maingizo mapya kama goalkeeper Shabani Kado, ndiyo kwa mara ya kwanza anacheza, anaonja radha ya ligi ya Championship 2023-24, lakini pia kuna John Mtobesia pia amepewa nafasi.
Jumanne Chale wanaume wake 11 kwa ajili ya mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Hawa hapa mabadiliko ni mchezaji mmoja tu hii leo akipata nafasi ya kuanza, Sospita Lushanga akimweka nje, na leo anakosekana Amukene Lubinda ambaye Amepata matatizo kidogo, jambo ambalo amelizungumza mwenyewe Jumanne Chale, lakini kikosi kimebakia vile vile kwa wale wachezaji ambao walicheza mchezo uliopita dhidi ya Copco. Paul Materazi akipata nafasi ya kuanza kama kawaida, lakini pia Mishamo Daudi, Manuel Mpuka yuko pia, Edgar William top scorer wa kikosi cha Ken Gold yupo leo akiwa amepata nafasi ya kuanza. Charles Masai kwenye eneo la kiungo kama kawaida, Robert Mkandia pia yupo kwenye eneo la kiungo, wakati eneo la beki wa kulia ni mbavu ya kulia na kushoto anacheza Castro Posta pamoja na Bilali Abdul, mabeki wa kati ni Lushanga Sospita, Martin Kazira, nyota wa zamani wa Fountain Gate huyo.
Wakati Pamba wanapoteza bao 2-1 dhidi ya Mbeya City, afisa habari wa klabu ya Pamba Moses William aliweza kusema kwamba timu kubwa haipotezi mara mbili. Leo tuko hapa kushuhudia, je, ni kweli Pamba Jiji watapambana na kuhakikisha wanaendeleza wimbi la ushindi kwenye uwanja wao wa nyumbani au itakuwa vipi dhidi ya vinara wa ligi ya NBC Championship Ken Gold Football Club? Hii ni mechi ambayo inakutanisha wanaume wa shoka na ni siku ya wanaume duniani.
Karibu sana katika siku ya wanaume, karibu sana katika show za kibabe NBC Championship League. Huyo hapo yuko tayari mwamuzi wa kati Bof kutokea Dar es Salaam, Omar Bof yuko tayari, wakati Pamba utaratibu wao wa kawaida kabisa, wana tipi linda nda hao wakiwa wanawapa pongezi mashabiki zao ambao wametoka maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza wakiwa wamekuja kuwashuhudia hapa. Hawa hapa ni Ken Gold wenyewe wakiwa wanapata dua ya pamoja kabla ya kuanza kwa mchezo, na wanasabahiana pia, ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwafikisha hapa ambako wamefika. Tayari wameshavuna alama tatu wakiwa jijini Mwanza. Bila shaka itakuwa ni nyakati nyingine za kufuata na kuzikabili alama tatu nyingine. Omar Bof anayesubiriwa ni yeye tu kupuliza kipenga kwa ajili ya kwanza dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Ndio kama unavyomtazama naye anavuta subira, timu zote mbili zikiwa zinapiana mawaidha ya hapa na pale. Huu mchezo ni muhimu kwa timu zote mbili. Kwa upande wa Ken Gold anahitaji kuongoza
Naam, karibu sana katika show za kibabe, karibu sana katika NBC Championship League. Hii leo ni mechi ya kibabe, mechi ya wanaume ikiwa inachezwa siku ya wanaume duniani, Pamba Jiji dhidi ya Ken Gold. Kick off hii hapa. Mimi naitwa Tagato James Tagato, niko na Alois hapa katika kuhakikisha kwamba tunakupa tafsiri ya kila kitu ambacho kitakuwa kikitokea kwa dakika zote 90. Mabadilisho jina inaitwa FGA Talent. Msimu uliopita ilikuwa ikifahamika kama Fountain Gate, kwa kitumikia katikati ya uwanja. Amechukua kwa uzuri kabisa Rafani na mpira, piga pasi ya upendo Michael George Samaba anaiomba tena, lakini Chibada ameamua kucheza mbele. Control nzuri ile. Haya, Aniset Levocatus ameuacha mpira ule kwake Peter Samson Mwalianzi, hapana, gonga zile Levocatus Aniset, mpira bado anao yeye, weka upande wa pili kwake Hassan Charles Mwasapili, mpira umefika, atazama weke wapi, weka cross chini chini, lakini umeondoshwa, bado tena upo, umeuchukua kwa mara nyingine tena Paul Materazi. Kuna mipango wanajaribu kuitengeneza Pamba, lakini inaonekana inapitia kwake Hassan Charles Mwasapili na krosi zake bado hazijawa na usahihi wa level hiyo.
ndani ya Pamba Jiji Football Club mpaka hivi sasa.
Bila kusahau pia Ismail Ali, nyota wa zamani wa Ndanda, naye pia na mabao mawili, moja alifunga hapa, lingine akilifunga Dodoma dhidi ya Ruvu Shooting. Haya, Materazi mpira bado anao, anapiga feint, ana mambo mengi kweli kweli, miongoni mwa wachezaji wa kongwe. Weka cross ya chini chini, anajaribu kucontrol vizuri, lakini Feruz amekwenda kuchukua mpira. Haya, ba sasa mpira anao yeye, cheza Peter Samson Mwalianza amerejesha kwake Mtobesia. Safari imeanza tena. Michael George Samaba, huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa muda mrefu amekuwa ndani ya kikosi cha Pamba. Michael George Samaba ni msimu wake wa tano ndani ya kikosi cha Pamba. Michael George Samaba unaweza ukasema mkongwe. Haya, amepitishiwa mpira sasa Hassan Charles Mwasapili, offside. Mwasapili, Salese Feruz amerejeshwa tena mpira, comfortable sana na mpira. Kwa muda kidogo amekuwa akicheza na Roland Msonjo tangu msimu huu kuanza, na yeye ndo ameonekana kuchukua nafasi zaidi tofauti na Mtobesi ambaye mbao ndo imekuwa sehemu yake kwa msimu huu. Haya, Michael George Samaba ameiweka kwake Suma, mzee wa mashuti ya mbali, Ismail, hii imekataa. Huyu si tunamuita sniper Ismail Ali. John Biseko Mtobesia amehamisha upande, inafika imefika kwake Hassan Charles Mwasapili, control nzuri, cheza na ba mpira anao Razaro, ameamua kumtafuta mlinda lango Shaban Hassan Kado, mechi yake ya kwanza hii, licha ya ukongwe wake wote ule, lakini Rahim Junior amefanikiwa kuwa chaguo la kwanza. Tofauti na yeye, ni mechi yake ya kwanza, na mechi yake ya kwanza kabisa anacheza akiwa katika ardhi ya nyumbani. Ondosha mpira ule Bilali Abdul, huko juu juu bado anausubiria sasa. Haya, Mtobese ni kama ameshindwa target vizuri. Mtobese amewekwa chini, mwamuzi anasema nini? Ni foul.
Huyo hapo John Biseko Mtobesya, lakini ukimtazama anavyocheza uwanjani ni vitu viwili tofauti, na anacheza kwenye eneo la kushambulia lakini akiwa anatokea pembeni. Ni mchezaji hatari kweli kweli, wenzake wanamuita Duma Man kwa namna ambavyo anacheza. Wow, Ismail Ali amempindua mtu. Haya, Sniper Man ameipiga pasi upande wa pili, Ba amemtafuta Hassan Charles Mwasapili. Ba Ismail Ali amempindua mtu vizuri. Ismail! Oh! Sniper Man anataka kufanya kazi yake ambayo amezoea kuifanya mara zote.
Wachezaji wa Pamba vinaruhusu kutumia mipira kama ile kufa dead balls kama kona pamoja na foul. Kwa mara nyingine tunaonufaika kupata kona mbili kwa mpigo mara baada ya kufanya kona kwa muda mfupi uliopita. Wakitumia mipira kama hii basi wanaweza wakapata bao likawanufaisha wao kwa dakika hizi. Pamba Football Club, na mpigaji ni yule mchezaji mwenye ufanisi mkubwa kutumia mguu wake wa kushoto Ismail Ali Ali ndiye yuko nyuma ya mpira.
Suma mwite Sniper Man anawaambia kaeni vizuri, mzee wa kulenga huyo, anadungua huyo. Haya, Suma Ismail Ali amechop ndani, lakini umeondoshwa katika hatari. Imetua vyema kwake Peter Samson Mwalianzi, anaopitisha mpira ule, bado upo, amewekwa chini. Mwamuzi anasema twende, ni kama amemwadaa mtu na mwamuzi amemwambia nyanyuka. Haya, haraka haraka sasa ajaribu kupeleka mpira ule. Duma Man amepitishiwa mali ile, lakini mpira umekwenda nje. Kwa jaribu kutafutwa Edgar William, top scorer wa Ken Gold, lakini mpira ulipigwa na ukaenda nje.
Ukitazama rekodi ya timu ya Ken Gold mpaka hivi sasa imeweza kupoteza mchezo mmoja pekee pale ilipocheza nyumbani nje ya dimba lake la Sokoine pale jijini Mbeya, na ikifanya hivyo mbele ya Mbeya City ndio waliweza kuyafunga Ken Gold bao 1-0. Tofauti na hapo ugenini, Ken Gold mpaka hivi sasa hawajapoteza mchezo wowote. Tuone leo dhidi ya Pamba Jiji wanakaweka moja, wataendelea kushikilia rekodi yao au wataweza kuruhusu rekodi yao kuvunjwa?
Na mechi yenyewe walipoteza pale pale katika uwanja ambao nao pia huwa wanautumia kama uwanja wao wa nyumbani. Kimsingi walipoteza katika mchezo huo wakiwa away kikanuni, lakini pale pale Sokoine ambako nao wanapatumia zaidi kama uwanja wao wa nyumbani. Haya, mchezo wa mpira juu juu ule, Mudathiri piga upande wa pili, umefika kwake Paul Materazi. Anao Paul Materazi leo, shughuli Chibada anayo yeye na Paul Materazi, kuna kazi ipo. Haya, Manuel Mpuka imetumika nguvu ya ziada, mpira umekwenda nje, utakuwa wa kurusha.
Labda angeweza kunufaika zaidi.
Haya, papatu papatu, Emmanuel Mpuka amekataliwa kutengeneza shambulizi lile, mpira umekwenda nje, utakuwa wa kurusha kuelekezwa lango la Pamba Jiji. Paul Materazi ndio amekwenda kuchukua mpira, na huu ni utaratibu wake wa kawaida kabisa. Kuchukua mali anatokea mbali kabisa. Haya, ameianza fupi. Bilali Abdul kama anapiga hivi. Haya, bado tena mpira nao, ametaka kumzungusha mtu Bilali Abdul. Wamechukua mpira sasa, wanaondoka. Peter Samson Mwalianzi amewekwa chini na Bilali Abdul. Mechi ni kama imebadilika, tension imeanza kuwa kubwa sana. Imekuwa tofauti na namna ambavyo game ilianza katika kipindi cha kwanza.
Ukitazama hivi sasa timu zote mbili zimekwisha somana na zimekwisha tambua ni wapi kunakovuja. Peter Mwalianzi mchezaji ambaye ni ingizo jipya kwa msimu ndani ya Pamba Jiji na ni kiungo mwenye uwezo mzuri wa kupiga pasi fupi na ndefu pia, lakini pia anajua kutuliza timu, au ni wataalamu wa kutuliza tempo ya mchezo. Ni mzuri pia kwenye kuanzisha mashambulizi na amewahi kupita EF Football Club, Simba Sports Club pamoja na Kagera Sugar. Huyo ni Peter Samson Mwalianzi.
Feruz cheza na Michael George Samaba. Chibada Omar Rashid ameupoteza mpira. Materazi hapana, amepoteza mpira. Emmanuel Mpuka amechukua sasa Suma, weka kwake Mudathiri. Mudathiri, Mudathiri! Nyota wa zamani wa EF Tanzania Prisons pamoja na Coastal Union, Mudathiri Said Abdullah. Hili ni bao lake la tatu analifunga katika ardhi ya nyumbani, uwanja wa Nyamagana. Bao zuri kabisa. Mpira ukitoka kwa Ismail Ali, amecontrol vizuri, weka shuti, limemshinda Castro Mwagama. Bao la kwanza kwao Pamba Jiji, lakini hili linakuwa bao lake la tatu Mudathiri Ali Abdullah akiwatanguliza Pamba Jiji.
Ilipigwa pasi nzuri sana.
Amekwenda kumpa mkono nyota wa KMC, yuko pale, nilimwona amepita Sadala Lipangile kwenda kumpa mkono nyota ambaye pia amewahi kucheza naye.
Ukitazama ilipigwa pasi nzuri sana, pasi funguo elekezi kwake Mudathir Said, naye alikuwa kwenye eneo Alichokifanya Katani, akaangalia golikipa amekaaje langoni kwake, basi akanyoosha guu lake na pasi na shaka alitazama kipa yuko mbali sana na kule alikuweza kupeleka ule mpira. Mudathir Saidi anapachika bao la tatu, bao safi, lakini pongezi zangu ni kwa mchezaji aliyepiga pasi elekezi.
Kisha sasa Castro Posta amepita na mali ile, anafanya nini? Weka Mishamo Daud, lakini mpira umekuwa dhaifu sana. Oh, ametaka kufanya makosa lakini amekwenda kucheza Shaban Hassan Kado. Aliucontrol ukaenda mbali sana. Edgar William akataka kunufaika na mpira ule, lakini Shaban Kado amekwenda kurekebisha makosa yake.
Uzoefu Shabani Kado ameweza kuonesha utulivu wa hali ya juu na ameweza kurekebisha makosa na kuinusuru timu ya Pamba. Pongezi kwake.
Mudathiri sasa amechukua mpira wa kuiba ule. Mudathiri bado ana mali, ni yeye huyo. Mudathiri sasa weka ndani katika nafasi nzuri. Mashaka! Super sub Mashaka huyo hapo anakwenda kufurahi pamoja na kaka mkubwa Mudathiri Saidi. Yusuf Adam Mashaka anatoka katika bench na kuweka assist yake ya kwanza, bao zuri kabisa akifunga Aniset Levocatus. Hili linakuwa bao la pili akiwatanguliza kwa mara nyingine tena. Wametangulia sasa Pamba Jiji 2, wakati wageni wao hawajapata kitu mpaka sasa ni 0.
Mpira wake wa kwanza kuugusa na ameweza kuweka kimiani, amerejesha furaha kwa wanamwanza. Pamba wako mbele kwa mabao mawili dhidi ya Ken Gold. Hawaamini, mlinda mlango haamini kile alichokiona, anashangaa tu, anasema huyu kwani katokea wapi?
Tapelekwa katika lango la Ken Gold.
Na wakati namzungumzia Haruna Chanongo ambaye mpaka hivi sasa ana idadi ya mabao mawili ndani ya Pamba Jiji msimu wa 2023-24. Mnamo mwaka 2016 inakumbukwa kuwa alielekea kule Kongo kufanya majaribio kunako timu ya TP Mazembe na alifanikiwa na alifuzu, lakini ilikuwa ngumu sana kuweza kuachiwa na timu ambayo alikuwa anaitumikia kwa kipindi hicho kwenda kujiunga na TP Mazembe akiwa yeye pamoja na mchezaji mwenzie Abu Zuberi. Wote walifanikiwa, lakini wakazuiliwa au wakawekewa ngumu kwenda kujiunga na TP Mazembe.
Haya, mpaka michezo 10 inafika, ni kwenye michezo mitatu tu kati ya 10 ndio ambayo Ken Gold hawakuondoka na alama tatu. Mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza wakifungwa bao 1-0, na ilikuwa Mtwara kule wakifungwa bao 1-0. Haya, imechongwa ndani katika nafasi nzuri. Oh! Cheza mpira amekwenda kumalizia kwa uzuri kabisa. Edgar William Tumaman amefunga bao lake la 8, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekifanya. Ni mzee wa siku huyu. Hii pia imekuwa siku yake kama ilivyokuwa katika weekend iliyopita akifunga dhidi ya Copco hapa hapa. Ndicho ambacho amekifanya katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Bao lake la 8 anafunga katika ardhi ya Nyamagana. Amelalamika kweli kweli Shaban Kado. Mpira ulipigwa akaucheza kwa kichwa Mishamo Daudi, ukadondoka kwa uzuri kwake Edgar William, na amefanikiwa kupachika bao lake la 8 msimu huu.
Ukitazama mlinda mlango Shabani Kado alizani ya kwamba Edgar William yuko kwenye eneo la kuotea na akabaki amesimama pasipo kwenda kufanya blocking kwenye ule mpira au hata kuupanchi na kuuweka nje. Akasimama Edgar akaenda akaufanyia, akaugusa ule mpira na akaujaza kimiani na ameipatia timu ya Ken Gold bao moja.
Anakwenda bench akiwa ameiacha timu ikiwa imetangulia mpaka hivi sasa. Acha tuone Harun Chanongo atakuja kuongeza nini katika kikosi. Game bado inaendelea. Mpira wa kurusha sasa. Castro Mwagama amerusha mbele, umekataliwa ule. Bado tena Mtobese John ameipiga ndefu ile. Cheza Isangoa. Isangoa bado mpira nao, ni mchezaji mwenye control nzuri sana Isangoa. Anajaribu kumpindua mtu. Isangoa sasa amepita na mali, yuko na kasi yake. Isangoa bado mpira nao. Isangoa amekwenda kupambisha. Weka mpira wao, amepania Harun Chanongo. Amepania sana Harun Chanongo, nyota wa zamani wa Simba. Mali imepaa juu.
Ukitazama Haruna Chanongo hakuwa na utulivu na pengine angetulia, alikuwa ndani ya 18 kwenye eneo la sita, basi alipaswa kuwa na utulivu wa hali ya juu na kuchagua eneo la kuweka mpira, lakini amefanya maamuzi ndivyo sivyo, amepania sana na amepiga, imekwenda juu ya lango, na pengine alitaka kuwa super sub kama alivyofanya Mashaka ambaye aliingia na first touch yake, basi ikaweza kuipatia Pamba bao la pili, na pengine Chanongo pia alikuwa na shauku hiyo, amepiga mpira kwa kasi na kwa nguvu zaidi, umepaa juu ya lango na hesabu zake zimekwenda market.
Ilikuwa ni pasi kutoka kwa mchezaji wake wa zamani, mchezaji mwenzio wa zamani pia wa Simba, Isangoa, Nyota wa zamani wa Simba under 20, lakini pia alicheza Simba ya wakubwa na baadaye akaenda Lipuli pamoja na Ihefu. Huyu pia amewahi kucheza KMC ikiwa championship akiwa pamoja na Mbwana Makata Isangoa, lakini pia na kumbukumbu katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting wakiwa pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, alifunga bao la pili. Bao la tatu likifungwa na Thuma Suma. Bao la kwanza alifunga Mudathiri. Haya, toka nazo hii leo. Na sasa tunazungumza na Mbwana Makata, kocha wa timu mwenyeji. Coach, imekuwa mechi ya namna gani na umefurahi kiasi gani kuondoka na alama zote tatu?
Ya, imekuwa mechi nzuri. Ken Gold kama tulivyosema toka mwanzo ni timu nzuri na mwalimu mzuri. At least kulikuwa na mpira leo wa kiufundi zaidi, na vijana wangu nashukuru wamecheza kimajukumu na wameweza kushinda. Kwa hiyo Ken Gold ni moja ya timu bora na tumeifunga timu ambayo ni bora.
Cha pili kidogo kilionekana kiko na sabu yako imekuja kukulipa, anaingia na anakwenda anafunga. Unajisikia faraji kiasi gani ukimuona bwana mdogo Mashaka alikwenda kufunga Yusuf Adam?
Cha msingi una mabadiliko alafu mabadiliko yakafanya kazi, basi angalau sabu yako itakuwa imefanya kazi.
Zinatoa tafsiri ya namna gani sasa mwalimu?
Alafu kuwemo katika zile za Ken Gold ina.
Haya, kata mara malizika kwa dakika 90, lakini pia niko na Jumanne Chale. Coach, imekuwa ni mechi ya pili sasa mnapoteza msimu huu. Mbeya kwanza mlipoteza mkiwa ugenini, lakini pia hii mnapoteza mkiwa ugenini. Tafsiri yake ni nini mnapokuwa ugenini mwalimu?
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu na kama nilivyosema mwanzo kwamba Pamba walipoteza mechi iliyopita, kwa hiyo watakuja na shauku kubwa kwa ajili ya kutafuta matokeo, kwani wangepoteza na hii maisha yao yangekuwa hatarini. Lakini nawapongeza vijana wangu, wamecheza kwa determination kubwa, lakini makosa madogo ambayo yamefanyika ndo yametugharimu sisi kupoteza mechi leo.
Coach, timu ilianza kwa tempo ya chini sana. Ulikuwa ndio mpango wa mechi hii ya leo kwa siku ya leo?
Kwa sababu tulijua Pamba watakuja first half, watakuja kwa kasi kubwa. Kwa hiyo sisi tulitaka ku slow down ili wao watufate sisi tunavyotaka, lakini tulifanikiwa kwa sababu tulicheza na low pressure defending na tulifanikiwa kwa 80%. Makosa ambayo yamefanyika ya zone ya defense ya kwetu ndio imetugharimu kupoteza mchezo leo.
Matokeo haya sasa yanatoa taswira gani kwenu nyinyi kuelekea kupanda ligi kuu msimu huu?
Bado tuna nafasi kwa sababu ndo kwanza mechi ni nyingi bado. Tumepoteza mechi ya pili, bado tuko kwenye mazingira ya ushindani. Sijui umeelewa? So kwamba kwa kupoteza mechi ya leo ndo basi tukate tamaa. Kupoteza mechi ya leo tunajipanga kwa mechi inayokuja. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nataka nikwambie tu kwamba bado ligi inaendelea, ligi haijakwisha na bado sisi tunaendelea kupambana kwa nafasi za juu kule.
Coach, kila la heri.
Asante sana.
Haya, huyu ni kocha Jumanne Chale tukiwa tumetisha naye, lakini kwa sasa tutakwenda kuzungumza na wachezaji sasa wa pande zote mbili, lakini hapa tutakwenda kuzungumza na nahodha wa kikosi cha Ken Gold. Kwa maana ya sasa tutakwenda kusikia mawazo yake mara baada ya dakika 90 kutamatika, na hapa tuko na Charles Masai, yeye atatueleza mara baada ya dakika 90 nini ambacho amekiona. Charles, mmepoteza leo na hii ni mechi ya pili mkiwa mnapoteza. Pengine nini ambacho kilitokea uwanjani, kwa sababu pia na wewe umetumika katika dakika zote 90, utupe experience.
Yes, ni mpira. Katika matokeo tuliyopata tunaamini sisi tulikuwa tumejiandaa zaidi, lakini haijawa. Tumetengeneza nafasi, bahati ya kufunga, tengeneza nafasi na wamebahatika kufunga. Kwa hiyo niwape pongezi kwamba nafasi walizopata wameweza kuzitumia.
Kwa namna ambavyo mlikuwa mmeanza, mlianza kama chini hivi, na nimezungumza na kocha akasema uliompa nguvu ya kucheza ambavyo mlicheza.
Na mipango ya mwalimu kipindi cha kwanza ilikuwa tuwaheshimu, tuangalie wapi wana mapungufu, wapi yanapitika, wapi strength yao. Kwa kipindi cha pili umeona tumekuja kwa plan tena nyingine ya kipindi cha pili, jinsi tulivyokuwa tumejipanga katika uwanja wa mazoezi.
Kutoka kwako na hasa nyingine matokeo ambayo mmekuwa mmeyapata ndio ametengeneza tension.
Hapana, katika hili kwa ligi daraja la kwanza hajawahi kukutana Ken Gold na Pamba ikawa mechi rahisi. Yaani ishakuwa kama wapinzani fulani hivi. Tukija huku wanakamia, wenyewe wakija nyumbani wanakamia. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu zaidi.
Chunya, watu wa kule wanatamani kujua kusikia kutoka kwenu sasa wachezaji mna nini mara Kupoteza mchezo huu. Mchezo wa pili huu mnapoteza.
Ya, tunawaahidi wasikate tamaa, manake ndio mpira, mpira una matokeo kama haya kikatili, mengine tunashinda, lakini tunaahidi mechi ijayo tutafanya vizuri, manake tutakuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Asante.
Huyo ni Charles Masai, nahodha wa kikosi cha Ken Gold, lakini hapa niko na Toto Badi, mzee fundi kabisa, au sio? Bao lako la kwanza hii leo umefunga kwa msimu huu na imekuwa ni bao ambalo limetokea kwenye bench. Assist, eh?
Yeah. Kwanza kabisa najisikia vizuri kwa sababu kila mechi nimekuwa nikiingia mwalimu akinipa nafasi nimeweza kufanya vizuri. Pili kabisa tunaomba mashabiki zetu waendelee kujitokeza kwa wingi kutupa support.
Inawapa faraja kiasi gani mnapopata matokeo dhidi ya timu ambayo ndio inaongoza msimamo?
Kabisa tumepoteza mechi ya Mbeya City, tulivyorudi nyumbani maneno yalikuwa mengi, timu haifanyi vizuri, viongozi Ken Gold kwa kweli kwa sababu
Kiwango chako kwa namna ambavyo umekionyesha hii leo, nadhani sasa ni wakati wa mwalimu kuanza kukuamini.
Tumepata.
Haya, huyo ni Mashaka akiwa anazungumza nasi, na hiyo ni mara baada ya kutamatika kwa dakika 90 za mchezo. Sisi hatuna la hapa. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Dakika 90 zimetamatika, mwenyeji akiondoka na alama zote tatu na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ken Gold. Hizi ni show za kibabe za NBC Championship League, na sasa kurejesha studio kwa ajili ya uchambuzi wa kile ambacho kimetokea uwanjani hapa Nyamagana Mwanza, na tutapata tafsiri ya yale matukio mengi ambayo yametokea hapa kwa wachambuzi wetu studio.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.